Yes, bwana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia nzo notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekida hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bana kumjibu bwana mkubwa Babalevo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya ndugu yetu Babalevo bwana siku ya jana kutoboa siri ambayo watu wengi wamekuwa hawafahamu sababu ambayo imemfanya bwana mkubwa Alikiba bwana kumvuta ndugu yetu Mwijaku kutoka Clouds FM kuja Crown FM ambayo anaimiliki bwana mkubwa Alikiba. Licha kuwa bwana mkubwa Babalevo amekuwa kama vile haamini kwamba kama hii media bwana mkubwa Alikiba inajulikana kwa jina la Crown Media kwamba anaimiliki yeye, na kutoboa siri siku ya jana kusema kwamba ni ya bwana mkubwa Kusaga, na ndio maana bwana mkubwa Alikiba amekuwa akiwavuta watangazaji kutoka Clouds FM kuja hapo Crown FM na kusema kwamba bwana mkubwa Kusaga hivi sasa ana mpango wa kuiua hii Clouds Media ili kuinyanyua hii Clouds, I mean Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba ambaye amekuwa akisimamia tu kwa jina, kwa maana kwamba kama vile sio ya kwake, kwa maana kwamba amekuwa tu akiitika jina lake bwana mkubwa Alikiba, lakini kweli ni kwamba umiliki sahihi wa hii media ni wa bwana mkubwa Kusaga bwana. Ni siri ambayo alitoboa siku ya jana bwana mkubwa Babalevo, kama hapo ambapo nimekuambia mpenzi wa Media kwamba bwana mkubwa Kusaga kumbe ana mpango wa kuua Clouds Media ili aweze kuinyanyua hii Crown Media ya bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba ana umiliki hapo na ameshaona kwamba ufuatiliaji wa watu kwenye hii Clouds Media bwana hivi sasa umekuwa kama vile mdogo, na ndio maana ameamua kuitengenezea mazingira promotion ya hii media bwana mkubwa Alikiba ambayo inasimama kwa jina lake, ili lengo na nia baadhi ya mashabiki wa Alikiba na watu ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Alikiba juu ya bifu la Alikiba na Diamond, ili waweze kutengeneza mazingira ya kuinyanyua hii Crown Media bwana mkubwa Alikiba ili iweze kuleta competition na Wasafi Media bwana mkubwa Diamond, ambayo imekuwa ikitrend kwa mitandao ya kijamii kwamba kuna migogoro kati ya Diamond Platnumz na mwekezaji wake bwana mkubwa Kusaga, kwa maana kwamba hata Wasafi pia Kusaga pia ana mkono wake pale. Kwa hiyo ameamua kumnyanyua na Alikiba ili kutengeneza competition kati ya Alikiba na Diamond kwenye masuala ya media, waondoke sasa kwenye upande wa muziki ambao wamekuwa wakitrend takribani miaka 9 sasa. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya bwana mkubwa Babalevo kutoboa hiyo siri. Sasa baada ya siri hii bana kutapakaa kwa mitandao ya kijamii, tunaona sasa siku ya jana bwana ndugu yetu Alikiba, CEO wa Kings Music pamoja na Crown Media bwana ameamua kukata mzizi wa fitina na kumjibu bwana mkubwa Babalevo juu haya ambayo anaendelea na kusema kwamba amekuwa akisikia kuna watu ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana kwa mitandao ya kijamii, na kitu ambacho amekizungumza Alikiba ni kwamba amezoea maneno kwa sababu ameanza kuzungumziwa muda mrefu sana, na yeye sio mtu wa kuzungumza zungumza sana kwa mitandao ya kijamii. Endapo kama mnamuona yeye amekuwa akizungumza, basi huenda ikawa labda limemfika. Sasa ameamua kuzungumza hilo, lakini hakupanga kulizungumza hilo kwa sababu alitaka kutengeneza muda sahihi wa kuweza kulizungumzia hilo, lakini ameona kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa Alikiba amemtaka Alikiba azungumze chochote, basi ameamua aanze kuzungumza na kusema kwamba kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakitumiwa na maadui zake ili waweze kuifubaza hii Crown Media. Tokea ameifungua amekuwa akipigwa sana vita juu ya hii Crown Media, kwa maana kwamba inaonekana kwamba inakuja kwa kasi sana, lengo na nia kuipoteza media za watu pinzani ambao wamekuwa wakipinzana naye muda mrefu. Sasa kitu ambacho amezungumza ni kwamba yeye analindwa na Mungu siku zote, na kusema kwamba haya maneno na visokolo kunyo vyao ambao amekuwa akivizungumza kwa jamii, amesema kwamba vitafikia tu mwisho wake na hii Crown Media itaendelea kuwa Crown Media siku zote. Na wale ambao wamekuwa wakizungumza sana kwa jamii kuonekana kwamba sijui media sio ya kwangu, mimi nimekuwa ni kama kimvuli tu, basi niseme ya kwamba nakubaliana nao kwa hayo ambayo anazungumza, lakini waje na vithibitisho ambavyo vinaonyesha kwamba hii media sio ya kwangu. Akija na vithibitisho mezani ambavyo vitaonyesha kwamba hii media sio ya kwangu, basi hapo ndipo ambapo nitaacha kulizungumzia hili kwa jamii. Lakini mimi na vithibitisho vyote ya kwamba hii Crown Media ni ya kwangu na umiliki wote huu ambao mnauona hapa ni wa kwangu. Na niwatoe hofu tu wale mashabiki zangu ambao mnazungumza kusema kwamba labda napotea kwenye muziki. Hapana, mimi ni king bwana, sehemu yoyote nasimama kwenye swala zima la tasnia ya muziki, nimeanza nalo kitambo sana, kwa hiyo ni ngumu sana kunishusha kwenye muziki. Kwa hiyo hivi sasa kidogo nimeamua kuhamia kwenye hii media ili iweze kusimama, lakini niko na project ambazo nazifanya nyingi sana. Kwa hiyo baada ya kumaliza hili nitaachia ngoma back to back, na kama ilivyokuwa kawaida yangu sina dogo kwenye hili. Kwa hiyo nimeamua tu kutengeneza mazingira ya kuisimamisha hii media kwa sababu ya nimesikia kilio cha baadhi ya wasanii chipukizi wengi sana ambao wamekuwa wakilalamika juu ya kuteseka kwenye hizi media. Kwa hiyo nimeamua kuifanya hii media yangu iwe worldwide media na wala sio media ya kifamilia kama media zingine. Kwa hiyo ndio maana nimetengeneza mazingira Haya ili kuweza kuisimamia kwa ufasaha zaidi ili kila kitu kiende sawa, alafu nikirudi kwenye mziki basi nakuwa ni back to back. Kwa hiyo hawa ambao wamekuwa wakizungumza, naelewa kwamba wamekuwa wakitumiwa na mabosi zao, wamekuwa wakilipwa pesa nyingi sana ili wanichafue ili mimi nisiweze kufika popote, lakini kwa uwezo wa Allah nitafika pale ambapo natakiwa nifike. Kama limepangwa hakuna mtu ambaye anaweza kulipangua. Na kwa hiki ambacho kinazungumzwa hivi sasa kwa mtandao wa kijamii, ni kweli Mwijaku ni miongoni mwa watangazaji wangu hivi sasa, na itoshe tu kusema kwamba namlipa pesa nyingi kuliko watangazaji wote, na kusema kwamba wamekuwa wakimchafua kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba sijui mimi sitakuwa na hela ya kumlipa Mwijaku. Mimi sina mengi ya kuzungumza, yeye mwenyewe atakuja kuyazungumza, lakini ukweli ni kwamba Mwijaku anapokea zaidi ya milioni 20 hapa Crown FM, na sikutaka kulizungumza hili, lakini nimeamua kuniforce niweze kulisema kwa sababu mimi sio mtu wa kusema sema sana kwa mitandao ya kijamii kama pande za wenzangu ambao wamezoea kuzungumza zungumza kwa mitandao hiyo ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa Mwijaku yuko mikono salama ya Crown FM, kwa maana kwamba ni miongoni mwa timu ya Crown Media, na mpaka hivi sasa kweli amepokea vizuri ofa yangu na anafanya kazi, lakini pia atakuwa moja ya watangazaji ambao wamekuwa wakiingiza pesa nyingi sana kwa mitandao ya kijamii na miongoni mwa watangazaji ambao watakuwa expensive kuliko watangazaji wote hawa ambao wamekuwa wamejaliwa midomo midomo tu, wamekuwa hawana kalma ya kutangaza, lakini wamekuwa wakizungumzia maisha ya watu. Labda wangeajiriwa kwenye upande wa kuanza kuzungumzia maisha ya watu kuliko kwenye media bwana. Na kulikuwa kuna taarifa ya kwamba mimi sijui nitamsajili kwenye media yangu, hicho kitu hakitaweza kutokea kwa sababu hii sio media ya machawa bwana, kwa maana kwamba wale ambao wamekuwa wakitegemea mabosi ili waweze kupata pesa, mimi na watafuta wale ambao wana vipaji lakini pia wana uwezo wa kuiendesha hii media bila maneno maneno kwa mitandao ya kijamii bwana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Alikiba. Alizungumza mengi sana, lakini hapa nimekuzungumzia tu machache ambayo aliyazungumza, labda tu mpenzi wa Bio Media kwa faida yako kama ukupata kusikia interview ambayo ameizungumza bwana mkubwa Alikiba, ndio haya ambayo aliyazungumza juu ya hiki ambacho amekizungumza, kwa maana kwamba aliwazungumzia wale ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii, lakini pia alimzungumzia juu ya bwana mkubwa Mwijaku, pesa ambayo amekuwa akipokea hapo Crown Media, na kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji ambao hivi sasa watakuwa wanapokea pesa nyingi sana, kusema kwamba ni expensive reporter wa hapo Crown FM kwa sasa hivi bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Unadhani kwamba hii kauli ambayo ameizungumza bwana mkubwa Alikiba kumjibu ndugu yetu Baba Levo juu haya ambayo anaendelea, unadhani kwamba ndio itakuwa mwisho bwana mkubwa Baba Levo kumzungumzia bwana mkubwa Alikiba katika zima la kuipoteza hii Crown Media ili isiweze kushindana na media bwana mkubwa Diamond inajulikana kwa jina la Wasafi Media? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba Baba Levo ataacha kumzungumzia Diamond, I mean Alikiba siku moja kwa sababu ya kutumwa na bwana mkubwa Diamond. Tapata next video. I hope mmeenjoy mtofikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update kile kazi una trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la andikwa subscribe, pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami utafikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.